Meto Chepkemei, meto. Salome, unakuja hapa kufanya nini? Salome, huyu mwanamke ndiye aliniuza Saudi Arabia. Alikuwa anataka nikufe. Muache nishike yeye. Muache, muniwache. Huyu mwanamke ndiye aliniuza Saudi Arabia.
Wewe.
Uliniuza Saudi Arabia.
Capture the picture. Human slavery must end. If Kenya must not stand, then
Ulikuwa unafikiria nakuogopa? Wewe ni mwanamke kama mimi. Mjinga sana. Kwani ulikuwa unafikiria mimi sikuzaliwa na mtu? Alafu unakuja kuniona hapa. Enda usaidie watoto ya watu kwanza. Hiyo ofisi yako lazima ifungwe. Sio ati unakuja kuniona hapa na niliumia. Kwanza utalipia. Utalipia. Kila kitu yenye waliuza kwetu utarudisha. Sio watu watuuze Saudi Arabia na anakuja kuniona hapa. Lakini kwa mjo mipango. Na serikali iko wapi? Tafadhali, na anakuja kuniona hapa. Na mimi nimeumia hiyo muda yote. Serikali wako wapi? Mbona huyu mama asiwekwe ndani na amenitesa miezi 5 nikilala kama sela na kunywa maji ya sewage. Na anakuja kuniona. Alikuwa anataka nikufe ndio apate nini? Alikuwa anataka nikufe ndio apate nini? Mbona alinifanyia hivi? Salome lazima ashikwe. Serikali wako wapi? Salome nataka awekwe ndani. Anauza watoto ya watu Saudi Arabia. Ofisi ya Watani, Abtea Watani. Nataka nionyeshe wenye walisema wanatoka embassy. Kujeni hapa niwaonyeshe ofisi ya Abtea Watani. Msifikirie mimi si Jesse, mimi najua mambo yenye inaendelea pale kwa ofisi. Hii ndio ofisi. Hii ndio ofisi wanatuuzia Saudi Arabia. Hii ndio ofisi wenye Wakenya wanakufia pale ndani. Wakipelekwa polisi wanaenda kuuliwa. Hii ndio ofisi ya huyo mama. Hii ndio hii ofisi mchukue.